Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim maliki yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, tukiwa kama Waislamu na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niseme rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Leo napenda mniazime masikio watukufu wa Kiislamu, mnisikilize kwa umakini. Nataka nizungumzie mada hii inayowagusa Waislamu kuhusu itilafu zetu za kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanavyuoni wote ni warithi wangu, yaani wasomi wa juu wenye daraja ya juu wenye elimu kubwa ya dini ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno hili urithi, baadhi ya Waislamu tunafikiri ni kurithi kufuga ndevu lakini roho yako mbaya. Tunafikiri hivyo. Wengine wanafikiri kurithi kufunga kilemba lakini roho yako mbaya. Tunafikiri hivyo. Wengine wanafikiri ni kurithi kuvaa kanzu na ndevu na kilemba lakini roho mbaya kama ya shetani. Mtume hakumaanisha hivyo, kamaanisha mavazi na tabia. Mavazi na tabia. Sasa mimi huwa napata kigugumizi sana, nataka nilizungumzie hili kwa sababu Sheikh Salim Balayani kalizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sheikh Salim Balayani walikuwa na mkutano au kongamano la watu wanaojiita Ahlus Sunna wal Jamaa, yani ANSWARI SUNNAH. Wakawa wamemtangaza Nurudini, Sheikh Nurudini Kishki na yeye ashiriki. Lakini maneno aliyoyasema Sheikh Salim Balayani kidogo yamenishtua na yanaonesha ubaguzi, utenganifu, chuki, kujenga na kuamsha fitina iliyolala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Ni kosa baya sana. Sasa mimi nilikuwa nabaki najiuliza kama wasomi wa dini wana maneno ya namna hii. Hawa ndio wasomi ambao wanategemewa na jamii ya Kiislamu kuivusha jamii. Salim Balayani ambaye ni shekhe, bahati nzuri namfahamu na yeye ananijua na nimekaa Tanga na nimekuwa nikihudhuria darasa zake na ni mtu wangu, alikuwa wa karibu. Anasema kwamba hatuwezi kumwalika Shekhe Nurudini Kishki kwenye mkutano wetu au kwenye kongamano letu kwa sababu yeye anashirikiana na maibadhi, na wale maibadhi ni mahawariji au ni mahulafi, watu wa bid'ah. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushirikiana naye. Subhanallah. Hivi kweli ni maneno ya Muislamu hayo? Kwa hiyo Muislamu na Muislamu wakishirikiana inakuwa ni haramu kwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, inakuwa ni haramu kwa ANSWARI SUNNAH. Sasa haya ndipo tunapoanzia matatizo hapa. Na leo nitazungumza watu waelewe kwamba tatizo letu linalofanya Uislamu ugawanyike Tanzania ni roho mbaya za wasomi wa dini. Roho mbaya za wasomi wa dini na ulafi, ubinafsi, uchoyo. Sheikh Salim Balayani ni mtu mzima. Hakuna unachohitaji, ni kuhitaji sasa hivi radhi za Mungu. Umekuwa kiongozi mdilu wa miaka mingi na kusikia kabla mimi sijakuwa Muislamu mpaka nimesilimu, mpaka unazeekea kwenye dini, lakini bado nafsi yako bado ina matamanio kuwaona wale sisi. Ndugu zangu, hawa ibadhi anao wakataa Sheikh Salim Balayani ni watu ambao wamefanya kazi kubwa nchi hii. Nazungumza kwa moyo wa dhati. Ibadhi ndio wanaojenga misikiti mingi ukienda mikoani. Ukienda Tabora, ukienda Bukoba, ukienda Mwanza, kanda ya ziwa yote mpaka nani kule kanda ya ziwa yote kwa ufupi, mpaka Kigoma. Ni watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa hali na mali, na Dar es Salaam yake ikiwepo. Hata pwani hii ndio watu wanaojitahidi kujenga misikiti bora na shule bora Tanzania. Leo unakwenda kumtenga Muislamu wenzako kwa sababu tu ya kushirikiana na ibadhi. Kweli? Alafu bahati mbaya sasa dada zako wewe Sheikh Salim Balayani wameolewa na maibadhi. Mbona kuwatenga dada zako? Kwa nini uliwaozesha ibadhi? Na wajomba zako ni ibadhi, wakija kwako tuwafukuza. Angalieni matatizo yetu Waislamu. Sasa haya ndio yanayofanya Uislamu na Waislamu wasi advance. Ubinafsi. Hebu tuwekee kidogo Sheikh Salim Balayani watu wamsikie.
Tangazo la shekhe aliyetajwa hapa, Sheikh Kishki, kwamba atahudhuria. Hili kwa hakika lilitufanya tuache hata kutangaza.
Kwa sababu msimamo wetu uko wazi.
Ndio.
Sisi hatushirikiana na huyu bwana pale ambapo alipokwenda kushirikiana na watu ambao ni wa, kwa sababu hili kongamano la wanasuna.
Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Si eti la Waislamu kwa ujumla.
Ndio.
Wakati huyu bwana alitangaza kwamba anashirikiana na maibadhi, anawaona ni wenzawe katika dawa, kwa hiyo anaweza akashirikiana mkono kwa mkono mpaka akafanya mambo mengi ya kuonyesha kwamba, bali mpaka sasa na msimamo wake ule ule.
Pepo.
Ni juzi tu nimesikia hotuba ya Ijumaa anazungumzia umuhimu wa Uislamu kwa kitu kimoja bila kujali madhehebu.
Inna lillahi.
Sasa ukizungumza lugha namna hii, sisi wana sunna, kwa nini twasema ni kongamano la sunna? Kwa sababu tunaamini tunazungumza jambo ambalo halisi ni la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Tunajiepusha na bid'a. Kwa hiyo tunakataa kuwakaribisha watu watakueneza bid'a, au hata kama kueneza bid'a, kumleta mtu anafahamika mtu wa bid'a, inafanya watu waone kwamba hawa watu wamewakubali hawa, mbona tena wamewalika? Sasa huyu shekhe aliyetajwa hapa ana tabia ya kushirikiana na hawa watu wa bid'a.
Sahihi.
Unaona? Na mojawapo ni hiyo, liko wazi likuwa kwamba ameshirikiana na maibadhi, wakati sisi tunaamini watu wa sunna, sisi na maibadhi kwa upande wa itikadi tuna tofauti tena kubwa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Unaona, sisi tunasema bid'a zao ni mukafira. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona kwamba wao hawako kwenye mstari wetu, hatuwakufurishi, lakini sasa ni watu wa bid'a, twalisema wazi.
Nafikiri mmemsikia, huyu ndio shekhe anayetegemewa. Huyu ndio shekhe. Labda nirudi nyuma, Sheikh Salim Barahiyan, jitafakari sana. Unaweza ukasoma elimu yako ikawa haina matunda yoyote katika jamii ya Kiislamu, ila ina falaka. Sheikh Salim Barahiyan, wewe ni shekhe, mimi sikatai, ni msomi mkubwa wa dini. Yaani ni msomi kabisa kabisa wa dini, lakini umekosa uwezo wako wa kufikiri katika masuala ya dini ni mdogo sana, kaka yangu. Sheikh Salim Barahiyan, kuna kipindi uliwahi mpaka kumwataki mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Hivi kwa akili ya kawaida tu, kwa akili hata ya kawaida kweli umri wenu ni sawa, wote ni mashehe, lakini Sheikh Abubakar Zuberi ni kiongozi wa Waislamu wote Tanzania nzima. Uwe Ibadhi, uwe ANSWARI SUNNAH, uwe Salafi, uwe Suni, uwe huyu ndio baba wa Waislamu. Sisi hatuko kama vile Wakristo, kwa sababu Wakristo ukimchukua askofu wa Katoliki umchukue na askofu wa Kipentekoste, hata ibada zao tofauti, ibada tu tofauti, hata Biblia zimezidiana vitabu. Katoliki anatumia misale ya waumini, hawa wanatumia sana Biblia, hata mahubiri yao tofauti. Katoliki ana salamu Maria umejaa neema, hawa wengine hawana. Kwa kuonesha wenzetu wametofautiana katika mambo makubwa sana. Sisi Waislamu, awe Ibadhi, awe Kadiria, awe Askaria, awe ANSWARI SUNNAH, awe Salafi, awe Sunni wal Jamaa, kibla chetu ni kimoja. Tunakubali Mungu wetu ni mmoja, tunamkubali Sura Fatiha ni moja, hutuba ya Ijumaa ni moja, inatolewa mara mbili, na sala ya Ijumaa ni raka mbili. Tunatofautiana mambo ya kawaida sana. Sasa vipi umtenge Muislamu wenzako eti kwa sababu ameshirikiana na Ibadhi? La kwanza hilo. Sheikh Salim Barahiyan, ungekuwa ni mkweli, Ibadhi wamekusaidia sana. Labda nizungumze kweli, Ibadhi wamekusaidia sana. Mimi najua, nimekaa Tanga, na miongoni mwa watu waliokusaidia ni ule mzee wa Kiibadhi, mzee anayemiliki yale mabasi ya Raha Leo, yule mzee wa mabasi ya Raha Leo ambaye ni Ibadhi, yuko Tanga. Yeye ndio alikuwa anakusaidia kuhudumia kituo cha watoto yatima mkoa wa Tanga cha pale Makolola. Mimi najua ni Muibadhi yule, ni mzee mwenye asili ya Omani, anaishi Tanzania, mkoa wa Tanga, ni tajiri bilionea. Sasa yule mzee alipojitoa, tena kujitoa kwa ubaya, akasema mimi naona ngoja na mambo kidogo mengine nafuatilia, ikawa nongwa. Ibadhi hawafai, Ibadhi wabaya, Ibadhi hawafai makhulafi, Ibadhi mahwariji. Lakini alipokuwa anakusaidia yule Ibadhi, kwa nini kuambia maneno hayo, kukataa zile pesa? Haya ndio matatizo. Sheikh Salim Barahiyan ameshakuwa kimbelembele mpaka kutaka kutangaza eti mwezi, wakati anajua yeye sio kadhi, yeye sio mufti, yeye ni shekhe wa mkoa. Wallahi leo namwambia ukweli, hatuwezi kuwa tunaacha mambo yanaharibika.
Waislamu tunafumbiana macho, tunaua dini. Alitaka kutangaza mwezi, eti yeye ndio anatangazia watu mwezi. Mimi kwa nidhamu ya kidini najua kwamba Ansari Sunna ni dhehebu, Salafi ni dhehebu. Sasa lakini yupo mwenye mamlaka Tanzania, ni kama vile Chadema ni chama, ACT ni chama, NCCR Mageuzi ni chama, Kafu ni chama, lakini chama tawala ni CCM na ndio kilichotoa rais. Kwa mwenye mamlaka kutangaza hali ya hatari katika nchi ni rais, mwenye mamlaka kutangaza majanga ya njaa na majanga mengineyo ni rais anayetoka ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Huo ni mfano natoa, sizungumzi siasa. Natoa mfano kwa watu ambao ni wazito kuelewa. Na hata katika dini, madhehebu yote ni madhehebu na taasisi zote ni taasisi, lakini baba wa taasisi ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hata kama tunalumbana nao ni tofauti za kibinadamu, lakini ikifika sehemu ya utekelezaji wa kidini wa nidhamu za kidini, lazima tukubali Mufti Sheikh Abubakar Zuberi ndiyo kiongozi wa Waislamu Tanzania nzima. Kama lawama yeye ndo anayebeba, kama ni kheri yeye ndo anayesifiwa. Tukubali tusikubali. Sheikh Salim Barahiyan akijua kuwa kufanya hivyo ni kosa, alisimama akatangaza mwezi. Na Sheikh Abubakar Zuberi alivyojibu alimvuruga sana, huku akichelea hata yeye ni sehemu ya tatizo. Acha hiyo. Sheikh Salim Barahiyan ni mtu ambaye ndio chanzo cha migogoro katika dhehebu la Ansari Sunna. Naeleza wazi. Yeye Sheikh Salim Barahiyan wakati ametoka kusoma Kasim Mafuta Yemen, wallahi billahi nakumbuka, kama nasema uongo muulizeni Kasim Mafuta. Alifikia pale kwake ili wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Barahiani akaona kwamba Mafuta ana elimu kuliko yeye. Aliona hilo kwamba kana aliona na uwezo wa kusema kuliko yeye. Alifanya hila, fitina, majungu, alimpiga pande mpaka leo wanabifu yeye na Sheikh Kasim Mafuta. Na wote ni watu wa Qur'ani na Sunna. Na wote ni watu wa Sunna wanasema. Aya, hiyo vita ya nini? Pale ofisini kwa Sheikh Salim Barahiyan nakumbuka kulikuwa na wanavyoni wakubwa masheikh, kina Abubakar Zuberi, kina Sheikh Kiloboto, wale kina Sheikh Zuberi wako kule Bolaska, wote walikuwa kwa Salim Barahiyan. Ansari wote walikuwa kitu kimoja. Barahiyan anataka kila kitu yeye, mahesabu ya pesa adhibiti yeye, mambo yote ya kimwamalati wa kidini na masuala yote ya kiansari anataka yawe kwake. Yani yeye ni mtu wa kupenda ukubwa na utukufu, atangaze mwezi yeye. Sheikh Salim, hata hiyo dini unajua, utajua yote kaka yangu. Mimi sikutukani wala sikudhalilishi, lakini kwa sababu umesema hadharani, mimi Mwaipopo huwa ni mtu mzito sana kufumbia mabaya, yani kutafuna tafuna masala ya kidini, huwa napenda kuchana wazi ili watu wajijue, na kwa hilo sintokuwa napepesa macho. Dini ya Uislamu, Mungu anasema ndani ya Qur'an sura 19 ile hakika 3:19, sura Al-Imran sura ya 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sio dini tu, hata watu walioko ndani ya dini watende haki. Bila shaka dini ya Mungu ni, na wale walioko ndani ya dini wasimame kwenye haki. Sasa kwa nini mashia msimame kwenye haki? Kwa nini mnapenda uongozi msiotendea haki? Kwa nini mnapenda utukufu ambao hamtaki kuusimamia katika haki? Kiongozi mwenye busara ni yule anapunguza maadui, anakuwa mwisho kusema, anakuwa mwisho kupata, anakuwa na tabasamu anayoyasema ndio anayoyatenda kwa watu. Sheikh Salim, umri wako unakwisha. Nilitamani umri wako uishe katika mifumo mizuri ya unyenyekevu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Sheikh Salim Barahiyan, wewe ni mtu mzima. Nilipenda kwamba watu kama kina Sheikh Kishki ni bado wadogo. Kishki ni mdogo hata kwangu, lakini mkubwa kwangu kihali. Simtaji Kishki kila wakati eti ionekane mimi najikomba kwa Kishki. Mimi na Kishki, mimi sina ukaribu naye. Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Narudia tena, Kishki ana mambo yake na mimi ya kwangu. Wala hana uwezo wa kunilisha maneno. Na wala mimi sifanyi kazi ofisi moja na Sheikh Kishki. Mimi nakula maulidi, yeye hali maulidi, ni Ansari Sunna. Lakini kwenye masala ya kidini sote ni kofi, sote tumepanda jahazi moja. Haya ni mambo madogo ya kihitilafu. Haya ndio yanatuchelewesha. Tunashindwa kufanya maendeleo. Ukamchukie mtu eti kwa sababu anashirikiana na Ibadhi. Kwani Ibadhi ni Mayahudi? Hata Ibadhi wangekuwa ni Wakristo, huwezi kumchukia mtu kwa kushirikiana na Wakristo. Huwezi. Kashikiana nao jambo gani? Msikiti anaosali Ibadhi hata mimi naingia na nasali na sala inaswihi. Msikiti naosali mimi Ibadhi anaingia anasali na sala inaswihi.
Ibadhi anaweza kanisalisha nikasali na sala iko pale pale, na mimi nikasali nikamsalisha Ibadhi na sala iko pale pale. Sasa haya mambo hii yanatoka wapi, shehe wangu Sheikh Salim Barahiyan? Mche Mwenyezi Mungu, umri wako unakwenda. Mwisho nimalizie na mimi nitoe malalamiko yangu, nisikitike kitendo kilichofanyika na mfalme wa Emirates, falme za Kiarabu, kwa kukufurisha Waislamu duniani. Amechukua watoto wadogo wale vigoli ambao maziwa ndio yamesimama saa 6, akimfurahisha Yahudi mwenzake yule Trump. Kawachukua mabinti wa Kiislamu wa Kiarabu kawapanga pembeni, kawaacha uchi, kwa sababu utupu wa mwanamke ni kuanzia nywele. Mtoto wa kike akiwa kichwa wazi vululu vululu ni utupu. Mwanaume utupu wake unaanzia kitovu kuja huku, ukibaki tumbo wazi, kitovu liko nje ni utupu. Magoti yakiwa nje ni utupu kwa mwanaume. Kwa mwanamke ni hivi mpaka nywele afunike. Mungu ndo kataka hivyo. Leo Waarabu mmekula nguvu za Mwenyezi Mungu mpaka mmevimbewa, wafalume watawala. Mnakwenda kumpokea rais wa Marekani Mzee Trump ambaye alipiga marufuku wa Afrika na kuwadhalilisha Waafrika na Waarabu. Mnampokea kwa watoto wa Kiislamu wakiwa uchi wanachezesha nywele. Subhanallah. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwepo angekubali ujinga huu? Kwa mimi nakunasini sana, haya ndio Waarabu mliobaki nayo. Sisemi Waarabu wote, Waarabu wacha Mungu, nasema watawala wa nchi za Kiarabu. Mcheni Mwenyezi Mungu. Mmempa hela nyingi sana Trump, nyingi sana. Dola karibuni sijui milioni mia ngapi huko. Hivi hizi pesa mngesema muwekeze kujenga dini nchi za Kiafrika, Uislamu usingekuwa mbali. Sasa haya ndio nikisema Mwaipopo, watu wasema oh, Mwaipopo unakosoa, unatuzalilisha. Haya wanafanya Waarabu, hao Waarabu ni Waislamu wenzetu. Lazima tuseme. Ukukaa kimya ni kukubali. Hebu tuwekee kidogo watu waone hii picha. Nafikiri mmeiona ndugu zangu. Sasa huu ndio Uislamu. Alafu watu wakisema sasa ni watoto wadogo hao. Hawa si mwali, hawa unaoa kabisa. Kwa maana nzima Trump hata angesema nataka binti wa Kiarabu nikapumzike naye leo nizini, wangempa tu. Kwa sura hii wangempa tu Trump, angeenda kufurahika na mtoto wa Kiarabu, na sidhani kama wakumfanyia hivyo. Na huyu Trump watu wajue, watu najua tatizo wajua Marekani, wa Marekani hawana Ukristo wala hawana Uislamu. Ni majitu yapo yapo tu. Wao dunia yao ndio yao. Sasa hawa ndio Waislamu wanaotakikana kuishi duniani, Waislamu wajinga wa namna hii. Hawa ndio Waarabu wanaopendeza kuishi duniani, Waarabu wa hovyo namna hii. Kwa sababu wanafuata mila za Mayahudi. Hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao. Na mila ndio hizi. Na tunapokuwa kwenye dini jamani, hebu tuheshimiane. Kwa sababu watu wamefikia ukisema dini, hivi. Dini na mipaka, dini yetu na mipaka Waislamu. Binti yoyote wa Kiislamu, kijana yoyote wa Kiislamu, lazima anapokuwa Muislamu dini inamwekea mipaka namna ya maisha. Sasa haya yanayofanywa na hao Waarabu sio maisha ya Kiislamu. Huu ni Uyahudi kabisa kabisa. Na lazima kila Muislamu akemee ili Mwarabu huyu ajue kwamba Waislamu wamekereka na hili jambo. Waislamu, hebu mcheni Mungu nyinyi Waarabu. Mnavimbewa neema za Mwenyezi Mungu alizokupeni ili mtumikishe Uislamu. Mnakwenda kutumikisha Mayahudi wasiokuwa na dini. Mnawapa nguvu, wanaenda kuua wenzenu Palestina. Palestina Waarabu wenzenu wote wamekwisha. Mbona mkutoa mahela namna hiyo? Niliwahi kusema siku moja Waislamu, tunachanga, tunachanga. Waislamu badilikeni nyinyi, mtakuwa kisushio cha Mayahudi kila mwaka. Tubadilike Waislamu, tutakuwa asusa ya Yahudi kila mwaka. Na tujifunze Waislamu kukubali haki, kukubali ukweli. Hii kitu Waislamu inatutesa sana. Inatuumiza sana, yani kusema ule ukweli, haki inatuumiza sana. Na kwa pia ni wallahi billahi tallahi, Wakristo hawezi kuwa wajinga namna hii mbele ya Marekani. Wakristo hawawezi kuwa wajinga namna hii mbele ya Marekani. Mliona Papa alipokufa, Trump alikwenda kwa nidhamu na kwa adabu. Alikwenda Trump kwa adabu na kwa nidhamu baada ya kufa Pope.
Ingekuwa ni Waislamu pale wangeenda kwa kujikomba komba, wangefika wakafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini amekwenda kwa adabu. Na Katoliki haikubabaika na Trump, ila Trump ndo anababaika na Papa. Trump ndo anababaika na Papa. Sasa enyi watawala wa dunia, mcheni Mwenyezi Mungu. Haya maisha tu, kuna maisha baada ya haya. Si tunazungumza kwa ajili ya hayo, atumobilize watu wauane, kwa sababu watu ukikataa maovu unaonekana wewe ni sehemu ya tatizo. Huyu tatizo huyo, tatizo huyo, umchochezi huyo. Sasa unamchochea nani ili iweje? Sisi tunapinga mifumo ya kudhalilisha watu, kudhalilisha dini ya Mwenyezi Mungu, kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Kwa kweli utapata mambo mengi. Nenda ukapime, ujifikiri. Haya tunayoendesha masheikh wa Tanzania, kina Sheikh Salim Barahiyan mnaojiita ANSWARI SUNNAH, hizo suna za kuchukia watu ni suna za mtume gani? Suna za kuwagawa Waislamu ni suna ya mtume gani? Nenda ukatafakari hayo, Sheikh wangu Salim Barahiyan. Umri wako umekwisha. Ulikuwa nje, ulienda kufanya operation. Mungu amekujalia sasa hivi ni mzima. Ungepunguza roho ya ubinafsi, fungua nafsi yako. Wewe ni mgonjwa, fungua nafsi yako. Alafu ni mtu mzima, fungua kifua chako kaka yangu. Baada ya maisha haya yapo maisha mengine. Umeshapata, umeshasoma dini, shule umekwenda. Punguza ubinafsi. Punguza ubinafsi. Unawagawa Waislamu mchana, unawachukia watu bila sababu. Unasema wale maibadhi, wale maibadhi. Subhanallah. Kwenye kalamu kukana ibadhi. Ibadhi sio Waislamu, ni makafiri. Tena ibadhi wanatenda kheri kubwa kuliko hata nyinyi. Mimi naweza nikawataja hata baadhi ya wahubiri 90% Tanzania hii. Wallahi billahi wanasaidiwa na ibadhi. Kuna watu nawajua hapa Tanzania, ibadhi ndio wanawasaidia. Kuna watu wazima nawajua Tanzania hii, ibadhi ndio wanawasaidia. Nawajua Tanzania hii, ibadhi wanawasaidia. Kuna watu wanasoma hayo. Mambo gani unaleta zamani? Acha bwana Barahiyan, watu wanakuheshimu. Usiache kusubscribe, namba yangu iko hapo, unaweza uka like, uka comment, uka share. Namba yangu iko hapo, unaweza ukapiga simu kwa ajili ya ushauri, maelekezo zaidi. Tutaendelea kuwa wote. Mungu atuunganishe Waislamu, atufanye tuwe kitu kimoja. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.